وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، بحمد الله وفضله قد انتهينا من باب الوضوء، من كتاب الوضوء في هذا الكتاب، وسندخل إن شاء الله في باب الصلاة. وإن كان هناك شيء من إشكال فيما مضى فليتفضل، من كان عنده شيء، سؤال أو شيء فيما مضى فليتفضل.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema tumemaliza katika maswala ambayo alikuwa anafungamana na masharti ya vile ambavyo vinatenguza udhu, pia vile faradhi za udhu pia tumemaliza, alafu tukamalizia na vitenguzi vya udhu, vile ambavyo vinatengua udhu. Kwa hiyo anasema kama kuna mushkeli wowote au mwenye kuuliza swali basi aweze kuuliza swali kwa yale yaliyopita.
سؤال.
Naam.
Nauliza, ile kutengua udhu ile iliyokwisha pita ile, ukasema ukila nyama ya ngamia inakubidi mbuzi ukatawadha, na ukila nyama ya mbuzi au ya kondoo huwezi kutawadha. Sasa fatwa yake ni nini ya baina ya ngamia na mbuzi au ng'ombe? Tena tofauti yake. Sababu za kuchukua udhu wakati unakula ngamia.
Sala yakulu yani idha akala wahidu اللحم الجزور la budda an yatawadda, walakin idha akala lahm mathalan al-ghanam au al-baqar la yatawadda, kaifa ma huwa sababu?
ذكر أهل العلم علل، لكن أهل العلم يقولون الصحيح أن هذه حكمة من الله عز وجل تعبدنا الله بها. النبي صلى الله عليه وسلم أمرنا بهذا، سواء علمنا ما هو السبب أو لم نعلم، فالرسول صلى الله عليه وسلم أمرنا بهذا ويجب علينا طاعته.
Anasema yani sheria hii kuwekwa hivyo ni hekima ya Allah yeye aliyeiweka kumpatia mtume wake, yeye ndiye ana hekima zaidi, akakataza kitu fulani alafu akaruhusu vitu fulani. Kwa hiyo hii ni Allah yeye ameweka kwa ajili ya mtu kutii, ni masuala ya kiibada. Kwa mtu akitekeleza tayari amefanya ametii katika yale ambayo Allah ameamrisha na mtume wake, na akitekeleza mengine pia aliyokataza Allah ndio atakuwa katika masuala ya kutii pia. Kwa hiyo ni masuala ya kiibada, ni hapana budi watu kutekeleza yale ambayo tumekatazwa na yale ambayo tumeruhusiwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال: شروط الصلاة. فقد مر معنا شروط الوضوء وذكر منها أربعة: الإسلام والعقل والبلوغ والتمييز، وهكذا في شروط الصلاة. لكن نقرأ كلام الشيخ حفظه الله، قد يكون ذكر بعض الفوائد نمر عليها. قال: الشروط جمع شرط، والشرط هو الذي بداية الكتاب، الصفحة الرابعة، لأن رتبنا باب الوضوء ثم كتاب الصلاة، وأما في الكتاب فأخذ بعض شروط الصلاة ثم دخل في باب الوضوء.
Anasema ukurasa wa nne amerudi nyuma badala ya kuendelea mbele, ukurasa wa nne.
قال: الشروط جمع شرط، والشرط هو الذي يلزم من عدمه العدم، ولا يلزم من وجوده وجود.
والمعنى أنه يلزم من كون الإنسان غير متطهر ألا تصح له صلاة، لأن شرط الصلاة الطهارة، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ، رواه البخاري ومسلم عن أبي هريرة. وقد يتوضأ الإنسان ثم يحدث دون أن يصلي صلاة بذلك الوضوء، فلا يلزم من وجود الطهارة وجود الصلاة. هذا معنى الشرط الذي يلزم من عدمه العدم، يعني يلزم من عدم الوضوء عدم الصلاة، فلا يصلي. من كان عادم الوضوء لا يصلي، لا يجوز له أن يصلي. ولا يلزم من وجوده وجود، ولا يلزم من كون الإنسان متوضئ. مثلا أنا توضأت، هل يلزمني ويجب علي أن أصلي؟ لا، قد يتوضأ الإنسان بدون أن يصلي. هذا هو معنى الشرط هنا. نعم.
Akiendelea darasa leo anasema shurutu swala, masharti ya swala. Akasema shurutu jamu wa shartun. Shurutu ni wingi, wingi wake zinaitwa shurutu, lakini ikiwa moja inaitwa shartun, sharti moja, zikiwa nyingi shurutu. Akasema wa shartu huwa alladhi yalzamu min adamihi al-adam, ni ile ambayo inalazimisha yeye kufanya. Kama yeye hana udhu, ina maana hatoswali. Yalzam min adamihi al-adam. Kwa hiyo kinamlazimisha yeye kufanya kile ambacho ni wajibu kuifanya, alafu pia akifanya kile ambacho mfano swala bila udhu huwezi kuiswali. Kwa nafanua maana hiyo adam al-adam, yani kama mtu hana udhu basi swala pia hamna. Kama mtu hana udhu pia swala haitokuwepo kwa sababu hana udhu. Kwa pale lazima awe na udhu ili aswali. Akasema wala yalzam min wujudihi wujudi, na hailazimishi kuwepo udhu kuwepo swala. Haimlazimishi mtu kuwepo na udhu kuwepo na swala. Yani maana yake sio lazima ukichukua udhu sio lazima uswali. Ukiwa na udhu sio lazima uswali, lakini ukitaka kuswali lazima uwe na udhu. Akisema wal maana annahu yalzam min kauni al-insan, inamlazimisha kuwa mwanadamu ghairu mutatahhir, ambaye hajajitaharisha, ala tasuhu lahu salatu, haitosihi kwake yeye swala, lianna shartu swala at-tahara, kwa sababu sharti ya swala ni mtu kuwa tahara. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume anasema la yaqbalu Allahu salata ahadikum, hatokubali Allah swala ya mmoja wenu, idha ahdatha hatta yatawadha, pindi atakapotenguka udhu wake mpaka tawadhe. Kwa hiyo kisha tawadha basi akiswali swala yake itakubaliwa, lakini kama hajatawadha hali ya kuwa ameshatenguka udhu wake, basi akiswali swala yake haitokubaliwa. Kasema rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Huraira. Akasema waqad yatawadha al-insan, wakati mwingine anatawadha mwanadamu, thumma yahduth duna an yusalli, kisha anatengukwa na ule udhu wake pasipokuwa na anaswali, sio kwamba akiwa na kinyume na kuswali, yani akitengukwa udhu haswali. Akasema duna an yusalli salata bidhalika aludhu, kisha hatoswali kuhusiana na ule udhu uliyotenguka, ina maana hawezi kuswali tena. Akasema fala yalzam min wujudi tahara wujudi swala, fala yalzam wujudi tahara, hailazimishi kuwepo tahara kuwepo swala. Ina maana ukiwa tahara sio lazima uswali, ukiwa na udhu sio lazima uswali. Kwa hiyo unaweza kuwa na udhu na usiswali.
Kwa hiyo inakuwa hivyo, lakini ukitaka kuswali lazima uwe na udhu.
قال رحمه الله: الشرط الأول. نحاول نختصر في الشروط التي أخذناها في الماضي. الإسلام الأربع الشروط. قال: الأول الإسلام، وضده الكفر، والكافر عمله مردود ولو عمل أي عمل. والدليل قوله تعالى: ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. وقوله: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. كل عمل يتقرب به إلى الله في هذه الأمة لا ينفع صاحبه إلا إذا كان مسبوقا بشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ومبنيا عليهما، فلا بد من إخلاص العمل لله، وهو مقتضى شهادة أن لا إله إلا الله، ولا بد من متابعة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو مقتضى شهادة أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكل عمل يعمله الكافر فإنه لا ينفعه عند الله عز وجل لفقده شرط الإسلام. وقد استدل الشيخ رحمه الله لرد أعمال الكفار وعدم قبولها منهم بالآيتين من سورة التوبة وسورة الفرقان، لأن آية التوبة ختمت ببيان حبوط أعمال الكفار، وآية الفرقان بينت أن أعمالهم لا عبرة بها وأنها مثل الهباء المنثور، أي بطلت واضمحلت. معنى الشرط هذا أن شرط من أراد أن يصلي فلا بد أن يكون مسلما، وأي عبادة لا بد فيها من شرط الإسلام، وأي عبادة أيضا لا بد لها من شرطين اثنين: الشرط الأول إخلاص العمل لله سبحانه وتعالى، والشرط الثاني متابعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا كان العمل غير خالصا لله عز وجل فإنه لا ينفع صاحبه ويكون غير صحيح ولا يقبل منه، وإن كان متابعا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. والثاني أن المتابعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، من أتى بعمل من عنده ليس عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن عمله لا ينفعه عند الله عز وجل ولو كان مخلصا. مثلا من صلى صلاة زاد على مثلا من صلى الفجر ثلاثا أو عمل عملا لم يعمله رسول الله صلى الله عليه وسلم، زاد في الصلاة أو نقص، وكان مخلصا ويريد بذلك حصول الأجر من الله عز وجل، لكن فقد شرط المتابعة، فإذا عمله غير صحيح. هذا باختصار هذا الشرط. نعم.
Akiendelea, ashartu alawwal, sharti la kwanza alislam. Sharti la kuswihi swala ya mtu ni Uislamu. Kama ilivyopita katika Uislamu pia ilikuwa sharti ya kuswihi udhu wake pia ilikuwa ni Uislamu. Darasa zilizopita ilikuwa pia kuna huu Uislamu ilikuwa sharti ya kuswihi udhu wa mtu. Leo pia sharti la kwanza alislam. Kwa hiyo mtu aweze kubaliwa swala yake natakiwa au Muislamu. Akasema wadhidduhu al-kufru, na kinyume wa Kiislamu ni ukafiri, kinyume chake ni ukafiri. Akasema walkafir amaluhu mardudun walau amila ay amal, na kafiri yeye matendo yake ambaye anayafanya ni yenye kurejeshwa, hayatokubaliwa kwa sababu yeye bado ni kafiri, hawezi kukubalika kitendo chochote kile. Akasema wadalilu qauluhu ta'ala, Dalili Allah anasema ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, haikuwa kwa wale washirikina ni wenye kuazimisha misikiti ya Allah, shahidina ala anfusihim bil kufur, hali ya kuwa wao wanashuhudia hiyo misikiti juu ya nafsi zao kwamba wao ni makafiri. Kwa hiyo ina maana wao kwenye misikiti ya Allah wanakuwa ni haramu wao kuingia kwa sababu wao ni washirikina, hawezi kuazimisha au kutukuza nyumba za Allah. Akasema ulaika habitat amaluhum, wale ni wale ambao matendo yao yote yameporomoka, hata kama wafanye matendo mazuri, lakini ilimradi bado makafiri, hawezi kukubaliwa. Akasema wa finnari hum khalidun, na wao katika moto watakaa huko milele. Wa kaulihi, kauli nyingine anasema waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura,
نعم.
Tukayaendea.
الشاهد من الآيتين، الشاهد الأول قال الله أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. حبطت أعمالهم أي غير مقبولة، الله عز وجل حبطها كلها. والآية الثانية فجعلناه هباء منثورا، أي عملهم لا ينفعهم كأنه لا شيء، كأنهم لم يعملوا عملا.
Akiendelea kuelezea hiyo aya aliyosema ulaika habitat amaluhum, hao yani matendo yao yote yameporomoka, yameharibika, hayako sahihi. Pia na hii aya iliyosema waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, yani yale walioyafanya hawa washirikina katika yale matendo mazuri ambayo wameyafanya, basi Allah anayajalia kama vile ni vumbi, ni hewa, hamna kitu. Kwa hiyo hawatopata chochote kwa Allah kwa sababu sio Waislamu. Akasema kullu amali yataqarrabu bihi ila Allah fi hadhihi al-umma, kila kitendo ambacho mtu anajikurubisha kwacho kwa Allah katika huu umma, la yanfa'u sahibahu illa idha kana masbuqan bi shahadati an la ilaha illa Allah, haitomfaa mwenye kufanya hiyo ibada isipokuwa paka itanguliwe na shahada, mtu kutamka shahada, yani awe Muislamu. Akishakuwa Muislamu basi itakubalika. Wa anna Muhammadan Rasulullah, na pia itanguliwe na yeye amekiri kwamba mtume wa Allah ndio mja wake na ni mtume wake. Akasema mubayina alaihima, na yenye kubainisha katika hizo mbili, kuyabainisha. Akasema fala budda min ikhlas al'amalu lillah, na pia kuna sharti ya kukubaliwa matendo yake awe anafanya kwa ajili ya Allah. Kuna sharti lingine la kwanza hapo, min ikhlas, mtu afanye kwa ajili ya Allah peke yake. Wa huwa muqtadhi shahada alla ilaha illa Allah, naye imetosheka kwenye shahada, hapana pase kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Kwa mtu akifanya kitendo kwa ajili ya Allah basi huyu anakubaliwa. Akasema wala budda min mutabaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, pia lazima amfuate mtume jinsi aliyofanya. Akishamfuata jinsi mtume aliyofanya basi yeye atakubaliwa pia. Wa huwa muqtadhi shahadat anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pia amkubali mtume kwamba yeye ni mtume wa Allah, Allah amemtuma. Kwa hiyo mtu akikamilisha masharti mawili, akifanya matendo yote, kitendo chochote kile inakubaliwa. Kwa hiyo akasema wa kullu amalin ya'maluhu al-kafir, kila kitendo ambacho anafanya kafiri, fa innahu la yanfa'uhu 'inda Allah azza wa jalla, haitomfaa yeye mbele ya Allah, hakitokuwa na manufaa yoyote. Akasema lifuqdihi shatul Islam, kwa sababu kwao limekosekana shati ya wao kuwa Waislamu. Mfano wamefanya matendo mazuri huku duniani lakini wao ni makafiri, basi hawatokubaliwa. Akasema waqad istadalla Sheikh rahimahullahu liraddi a'mal al-kuffar Amestadili Sheikh kurudishwa matendo ya makafiri kutokubaliwa, akasema adamu qubuliha, kutokubaliwa, minhum bil ayataini, katika aya mbili ambazo tumezisoma hapo mwanzo, min suratu Tauba, katika sura Tauba, wa suratul Furqan, na hiyo suratul Furqan, lianna ayatu Tauba khatamat bi bayan hubutu a'malul kuffar, imebainisha kuporomoka matendo ya makafiri. Wa ayatul Furqan bayanat anna a'malahum la ibratu biha, kwamba matendo yao hayana mazingatio yote. Wa annaha mithlu al-ahba habaa manthura ay batalat wa dhamahat wa dhamahalat
واضمحلت، انتهت.
wa mahalat, yani yameporomoka, yameisha, hamna tena, hawatoyapata. Kwa hiyo hapa inafundisha kwamba wale makafiri wakifanya matendo yote kama sio Waislamu hawatokubaliwa na Allah. Na akasema mtu akifanya kitendo, mfano mtu ameswali salatul fajr, mfano akazidisha, yeye anaswali kwa ajili ya Allah, lakini ameshazidisha. Sasa huyu hajamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo hatokubaliwa. Hata kama anaswali kwa ajili ya Allah hatokubaliwa, kwa sababu hajafuata mafunzo ya Mtume. Mtume ameelekeza ni rakaa mbili za alfajiri, wao kazidisha. Au mfano ukamfuata Mtume ukaacha kumfuata Allah alivyoamrisha. Kwa hiyo lazima masharti mawili yote yafanyie kazi kwa ajili ya Allah, pia kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam.
قوله الثاني، الشرط الثاني من شروط الصلاة العقل، وضده الجنون، والمجنون مرفوع عنه القلم حتى يفيق، والدليل حديث رفع القلم عن ثلاثة: النائم حتى يستيقظ، والمجنون حتى يفيق، والصغير حتى يبلغ. لا بد للمصلي في صلاته أن يكون حاضر العقل، ليس فاقدا له بجنون أو سكر، لأن المجنون مرفوع عنه القلم غير مكلف، مرفوع عنه القلم غير مكلف، والسكران أفقد نفسه عقله فألحقها بالمجانين فلا يعقل صلاته. وقد استدل الشيخ رحمه الله بحديث رفع القلم عن ثلاثة، وهو حديث صحيح أخرجه أبو داود والنسائي وابن ماجه من حديث عائشة رضي الله عنها. الشرط الثاني العقل، وضده الجنون. لا بد للمصلي أن يكون عاقلا بكامل عقله في صلاته، فلا يقبل صلاة المجنون. فقد يصلي بعض المجانين يرون الناس يصلون ويدخلون معهم في صلاتهم، فصلاتهم غير صحيحة ولا تقبل منهم، لأنهم فقدوا الشرط وهو العقل، ولأن المجنون لا نية له. وكذلك السكران، من كان سكران فإنه لا يقبل منه، فلأنه كالمجنون ليس عنده عقل، فكيف يصلي؟ وقد استدل الشيخ رحمه الله بهذا الحديث رفع القلم عن ثلاثة: عن النائم حتى يستيقظ، والمجنون حتى يفيق، والصغير حتى يبلغ. نعم.
Anasema sharti lingine la kuswihi swala, anasema athani al-aqlu, mtu kuwa na akili salama iliyotimia, hana shida katika akili yake. Anasema wadhidduhu aljunun, na kinyume na akili, kinyume cha akili ni mwenda wazimu, yule ambaye hana akili, mwenda wazimu. Akasema walmajnun marufuu anhu alqalam hatta yafiqa, na yule mwenda wazimu ni imenyanyuliwa kalamu yake mpaka azinduke awe na akili. Yani yule mwenda wazimu kalamu yake imenyanyuliwa, haiandiki mpaka Apate akili zake zirudi salama vizuri, basi kalamu itaanza kuandika. Anasema wa dalilu hadith, dalili hadithi ya Mtume aliyosema rufia alqalam an thalatha, imenyanyuliwa kalamu juu ya watu watatu, kalamu haiandiki hapo. Kasema wa kwanza annaim hatta yastayqidha, yule mwenye kulala mpaka aamke. Kama amelala basi kalamu imeshanyanyuka, hawezi kuandikiwa chochote. Walmajnunu hatta yafiqa, na yule mwenda wazimu mpaka akili zake zirudi vizuri. Waswaghir hatta yablugha, na yule mtoto mdogo mpaka aweze kuwa mkubwa, abalea. Hapa ndiyo kalamu zitaanza kufanya kazi. Akasema la budda lilmusalli fi salati an yakuna hadhira alaqil, hapana budi yule mwenye kuswali katika swala yake awe akili yake iwe salama, laisa faqidan lahu bijunun au sukrin, sio kwake amepatwa na uenda wazimu, asiwe ni mwenda wazimu au yule mlevi, yule mtu ambaye mlevi amekunywa pombe ameshakuwa mlevi, amelewa, pia huyu anaingizwa katika umajunun, kwamba swala yake pia haitokubalika kwa sababu ni amelewa, haelewi anasemaje. Akasema li anna almajnun marufuu anhu alqalam, kwa sababu mwenda wazimu kalamu imenyanyuliwa kwake, haiandiki. Ghairu mukallaf, wakati huo yeye halazimishwi na kitendo chochote, halazimishwi kwa sababu yeye ni mwenda wazimu. Akasema wasakran, na yule aliyolewa, afqada nafsahu aqlahu, akasema yule mlevi yeye ameondosha nafsi yake akili, ameiondoshea akili yake nafsi yake akili, yeye mwenyewe amesababisha, ameiondosha yeye kama yeye. Akasema fa alhaqaha biljanin bilmajanin, akaipeleka nafsi yake upande wa wale wenda wazimu.
بالمجانين.
Fala yaqilu salata, basi swala yake haitokuwa sahihi kwa sababu yeye ni mlevi, haelewi anachokisema katika swala yake. Waqad istadalla Sheikh rahimahullahu bihadith, ametoa dalili huyu Sheikh katika hadithi rufi'a alqalam an thalath, imenyanyuliwa kalamu juu ya watu watatu. Wa huwa hadithu sahihu akhrajahu Abu Daud wan Nasa'i wa Ibn Majah min hadith Aisha radhiallahu anha. Hii hadithi imetoka kwa Aisha. Kwa hiyo ni hadithi ambayo iko sawa kwa hawa watu watatu, kalamu imenyanyuliwa. Kwa hiyo mtu akiswali, yule mwenda wazimu ameswali, swala yake ikubaliki mpaka awe na akili salama. Na yule aliyolewa amekunywa pombe, huyo pia swala yake kiswali haikubaliwi. Kwa hiyo haya ni masharti ambayo yameelezewa katika sharti hili la pili, takuwa awe mtu ana akili salama.
قال رحمه الله: والثالث التمييز، الشرط الثالث التمييز، وضده الصغر، وحده 7 سنين، ثم يؤمر بالصلاة، لقوله صلى الله عليه وسلم: مروا أبناءكم بالصلاة ل7 واضربوهم عليها ل10 وفرقوا بينهم في المضاجع. إذا بلغ الصغير سن التمييز وهو 7 سنين أمر بالصلاة، ليس على سبيل الإيجاب، لأن الوجوب إنما يكون بعد البلوغ، وأمره بالصلاة في هذه السن ليتعود على الصلاة والإتيان بها على الوجه المشروع. إذا بلغ الصبي سن التمييز، يعني صار يميز بين الأشياء، فإنه وهو 7 سنين، حده الشيخ هنا، ونحن نمشي على ما رجحه الشيخ أنه 7 سنين. إذا بلغ 7 سنين فإنه يؤمر بالصلاة، يأمره وليه بالصلاة، لا يضربه بل يأمره بالأسلوب الحسن وينصحه، يأمره، يقول له توضأ، هيا بنا إلى المسجد، يأخذه معه أو في البيت، وإن أخذه إلى المسجد فحسن، ويصلي معه ويأمره بالصلاة ويعلمه، لا على سبيل الإيجاب، ليس واجبا عليه، فلا يضربه، فلا يجوز له أن يضربه، بل يأمره بالقول الحسن إن سمع، وإلا تركه، وهكذا ينصحه حتى يتعود للصلاة ويحب الصلاة، لأنه إذا ضرب في هذا السن قد يكره الصلاة وقد يكره العبادة، لأن الصغير يحب أن يلعب ويلهو، لأن الوجوب إنما يكون بعد البلوغ، وكذلك القلم لم يكتب عليه، فلا تضربه أنت، فلا تعاقبه، بل انصحه، لأن القلم الله عز وجل كتب عليه الخير والشر بعد البلوغ، وهو لم يبلغ، وأمره بالصلاة في هذه السن ليتعود على الصلاة والإتيان بها على الوجه المشروع، وذلك أن تعلم ابنك وأبنائك وأهل بيتك الصلاة الصحيحة. إذا تعلمت شيئا من أحكام الصلاة وأحكام الوضوء وأي أحكام من أحكام دين الله عز وجل، تعلم أهلك ويكون لك أجرا عظيما عند الله سبحانه وتعالى. وهذه أمانة عليك أن تعلم أهلك، لأنهم إذا أخذوا منك وعملوا بها فإنه يكون لك أجرا عند الله سبحانه وتعالى، إذا عملوا بذلك العلم الذي علمتهم، فإنك تحصل على أجر عظيما عند الله سبحانه وتعالى. وإذا بلغ 10 سنين تأكد أمره بها وأدب على ذلك بالضرب غير المبرح، لقوله صلى الله عليه وسلم: مروا أبناءكم بالصلاة للسبع. وهو حديث صحيح أخرجه أحمد وأبو داود من حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما، وأخرجه أبو داود من حديث سبرة بن معبد الجهني رضي الله عنهم. وإذا بلغ 10 سنين، التمييز 10 سنين، وإذا بلغ 10 التمييز 7 سنين، لكن إذا بلغ 10 سنين فإنه يأمر بالصلاة ويؤدب عليها حتى يتعود عليها، لأنه إذا بلغ 10 سنين فإنه يصير عاقلا لا أفضل من الذي عاش عمره 7 سنين، ويؤدب على ذلك، يضربه ضربا خفيفا لأجل التأديب فقط، فلا يجوز له أن يضربه ضربا مبرحا، لأن ذلك لا يجوز، وإنما ضربا خفيفا كي يخاف ويتعلم ويذهب معك إلى المسجد ويصلي وهكذا. أما ضربه ضربا مبرحا، ضربا شديدا، فإن ذلك محرم لا يجوز، فإنه لا زال صغيرا لم يؤمر بالعبادة، وإنما هذا ضرب تأديب ليتعود على الصلاة وعلى العبادة. نعم.
Akiendelea sharti lingine la tatu, anasema athalith, sharti la tatu la kusihi swala ya mtu atamyiz, ni ule utambuzi, mtu ameshapambanua upambanuzi. Akasema wadhidduhu as-sighar, na kinyume cha tamyiz ni udogo, mtu kuwa bado mdogo, hana utambuzi wowote, hana utambuzi wa kupambanua mambo. Akasema wahaddahu sab'u sinin, na imewekewa mipaka kwamba awe na miaka 7. Akishafikisha miaka 7 huyu tayari anafafanua mambo, tayari anaelewa. Thumma yu'maru bis-salah, kisha huyu akifikisha miaka 7 huyu mtoto basi anaamrishwa kuswali, anaamrishwa kuswali la kaulihi sallallahu alaihi wasallam, aliyosema Mtume, muru abnaakum bis-sala li sab'in, waamrisheni watoto wenu kwenye swala Aliyekuwa na miaka 7. Wakishafikisha miaka 7 basi waamrisheni waswali. Wadhribuhum alaiha li'ashrin, pia wachapeni kutokana na hiyo swala, wakiacha swala hali ya kuwa wao na miaka 10. Wakishafikisha miaka 10 basi wakiacha swala wasiposwali basi wachapeni, lakini kile kichapo ambacho huwezi kuwaumiza, kile kichapo cha kawaida, sio mchape cha kichapo cha kumuumiza. Wafarriqu bainahum fil madhaji, na watenganisheni kati yao katika malalo yao, vile vitanda ambavyo wanalala, sehemu yao ya kulala, basi watenganisheni wasije wakachanganyikana. Akasema idha balagha as-saghir sin at-tamyiz wa huwa 7 sinin, akifikisha mtoto katika umri wa kutambua mambo, kubainisha mambo, hali ya kuwa yeye ni ana miaka 7, umira biswala, anaamrishwa kuswali. Laisa ala sabili al-ijab, lakini kuamrishwa huko sio katika njia ya lazima, sio wajibu, yani sio wajibu kwake. Usije kaanza kumchapa kwa sababu hajaenda kuswali aliyekuwa bado ana miaka 7 tu. Usimchape hapo, namwamrisha, lakini sio lazima. Akiswali sawa, siposwali usimchape. Akisema li anna al-ujub inma yakunu ba'da al-bulugh, hakika si vinginevyo wajibu kwake utakuja baada ya kubale. Akishakuwa baligh, amekuwa, basi inakuwa ni wajibu kwake kuswali. Wa amruhu biswala fi hadhihi sin, na kumwamrisha swala katika umri huu, liyataawad ala swala, ili aweze kuzoea, achukue yale mazoea ya kwenda kuswali. Ukiwa anatoka naye mtoto, unaenda kuswali, anarudi, unampeleka msikitini, anazoea. Akasema anazoea katika swala, wal ityan biha ala alwajhi almashru', basi atazoea mpaka baadaye ataleta hiyo swala kwa namna ambayo ni ya kisheria. Wa idha balagha 10 sinin taakkada amrahu biha wa addaba ala dhalika bidharb ghairu almubarrih. Akishafikisha miaka 10, ukahakikisha kwamba tayari ameshatimia miaka 10, akawa na mtu ambaye ameshakuwa na adabu mzima, mtu mzima anaelewa kila kitu, basi inatakikana achapwe. Akishaacha swala inatakikana achapwe, lakini sio kile kichapo cha kumuumiza. Kwa hiyo hii hadithi aliyotolea dalili pale Mtume ameleta hii hadithi aliposema muru abnaakum biswala lisabi, waamrisheni watoto weni swala wakiwa na miaka 7. Ni hadithi ambaye hadithu sahih akhrajahu Ahmad, akasema wa Abu Daud min hadithi Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, wa akhrajahu Abu Daud min hadithi Sab min Ma'bad al-Jahani. Akasema hii hadithi inaelezea kuhusiana na mtu kuamrisha au watu kuamrisha watoto wao kuswali akiwa na miaka 7. Hiyo ni kumwamrisha tu, unamzoesha, unaenda naye msikitini, unarudi naye, unamfundisha. Lakini akifikisha miaka 10 hapo ndio unaruhusiwa kumchapa. Kwa hiyo unamfundisha ukiwa nyumbani, unamfundisha, unawaelekeza watu wako kwa ujumla kule nyumbani. Ukisoma katika darasa kama hizi, chochote utakachokipata unawafundisha huko nyumbani watoto wako, watu wako wa nyumbani, basi ukiwafundisha nao unapata ujira kwa Allah, kwa sababu umemfundisha ameshaelewa, nao unapata ujira kwa sababu wewe umemwelekeza. Kwa hiyo kwa ujumla ni hadithi ambayo inaelezea kuhusiana na ile mtoto akishabainikiwa na mambo, basi inatakikana aamrishwe kuswali. Akishafikisha miaka 10 inatakikana achapwe kichapo ambacho ni cha kawaida, sio cha kumuumiza.
قال رحمه الله: الشرط الرابع رفع الحدث، وهو الوضوء المعروف وموجبه الحدث. رفع الحدث.
قال: الحدث هو كل خارج من السبيلين، وكذا أي ناقض للوضوء. والحدث الذي يوجب الوضوء والحدث الذي يوجب الوضوء والحدث هو الذي يوجب الوضوء. الحدث كل خارج من السبيلين، من القبل أو الدبر، وكذا ناقض للوضوء. والحدث الذي يوجب الوضوء، ما هو الحدث الذي يوجب الوضوء؟ سيذكره الشيخ هنا. قال: والحدث حدثان: حدث أكبر وهو ما يوجب الغسل، وهو الجنابة والحيض والنفاس. الحدث الأول الذي يوجب الوضوء بل الغسل الحدث الأكبر، وهو الجنابة والحيض والنفاس. هذه الثلاثة يجب الوضوء بل الغسل. والحدث الثاني حدث أصغر، وهو ما يوجب الوضوء ورفع الحدث، حدث أصغر دون ذلك كالبول والغائط وخروج الريح وهكذا. ورفع الحدث يكون بالغسل والوضوء لمن وجد الماء أو قدر على استعماله، فإذا لم يوجد الماء أو وجد ولكن لم يقدر على استعماله انتقل إلى رفع الحدث كل من الحدث الأصغر من الحدث الأكبر والأصغر بالتيمم. وإذا تيمم للحدث الأكبر ثم وجد الماء اغتسل، لقوله صلى الله عليه وسلم: إن الصعيد الطيب طهور المسلم وإن لم يجد الماء 10 سنين، فإذا وجد الماء فليمسه بشرته فإن ذلك خير. أخرجه الترمذي وغيره عن أبي ذر رضي الله عنه، وقال الترمذي: حديث حسن صحيح. وإذا اغتسل من عليه حدث أكبر ونوى رفع الحدث الأكبر والأصغر ارتفعا. أما إذا أفاض الماء على جسده في غسل الجمعة أو التبرد ونوى رفع الحدث الأصغر فإنه لا يرتفع، لأن هذا الاغتسال ليس فيه رفع الحدث. الحدث حدثان: حدث أكبر وحدث أصغر. الحدث الأكبر ما أوجب الغسل، والحدث الأصغر ما أوجب الوضوء. والذي يوجب الغسل ثلاثة الذي ذكرها الشيخ: الجنابة والحيض والنفاس. والحدث الأصغر ما أوجب الوضوء، وهو الخارج من السبيلين من غير الثلاثة كالبول والغائط وخروج الريح وغير ذلك. ورفع الحدث الأكبر يكون بالغسل، لا بد أن تغتسل وتنوي بهذا الغسل رفع الحدث الأكبر. أما الغسل دون النية فلا يجزئ. وكذلك إذا تقدر على استعمال الماء فإنه يجب عليك الغسل. أما إذا لم تقدر على استعمال الماء أو كان الماء غير موجودا فإنك تتيمم بنية الحدث الأكبر. ومثله الحدث الأصغر، إذا لم تجد الماء أو لم تقدر على استعمال الماء فإنك تتيمم وتنوي به رفع الحدث الأصغر. وكذلك إذا كان عندك حدث أكبر ونويت بهذا الغسل أو نويت بهذا التيمم رفع الحدثين الأكبر والأصغر فإنه يجزئ. وكذلك إذا وجدت الماء بعد التيمم فإنك لا بد أن تمسه بشرتك، تغتسل. وكذلك إن كان عليك وضوء فإنك تتوضأ إن كان الحدث أصغر. أما الحدث الأكبر فلا بد له من غسل كما ذكرنا. والمسألة الثالثة: إذا من اغتسل وعليه حدث أكبر ونوى بهذا الحدث الأكبر رفع الحدثين الأكبر والأصغر نوى بهما معا فإنه يجوز، ويرتفع الحدث الأكبر مع الأصغر لأن الأصغر يدخل تحت الحدث الأكبر. وكذلك من اغتسل غسل التبرد أو يوم الجمعة ونوى بذلك الوضوء فإنه لا يجزئه، بل لا بد له أن يتوضأ، لأن هذا الاغتسال ليس لرفع الحدث قال الشيخ، إنما هو للتبرد أو ليوم الجمعة للنظافة، وليس لرفع الحدث كغسل الجنابة والحيض والنفاس. نعم.
Katika sharti lingine akasema ashartu rabi', sharti la nne anasema raf'ul hadath. Sharti la nne la kuswihi swala ya mtu ni kuondoa hadath, wa huwa al-udhu al-ma'ruf, naye ni mtu kuchukua udhu ambaye ni maarufu nafahamika, wa mawajibuhu al-hadath, na vile ambavyo ni wajibu katika hadathi ambazo zitatajwa hapo mbele. Akasema al-hadath, anaelezea al-hadath huwa kullu kharij min as-sabilaini, ni kila kile ambacho chenye kutoka katika njia mbili. Wakadha ayunaqidh liludhu, na vile vile vyote chenye kutengua udhu pia takuwa atoe hiyo hadath kwa kuchukua udhu. Anasema wal hadath huwa alladhi yujibu alwudhu, hadath ni ile ambayo ni lazima mtu achukue udhu. Yani hadath ni mtu ambaye mfano labda alijisaidia hajachukua udhu, hii ni hadath, kwa hiyo atakuwa achukue udhu, ni wajibu kwake. Akasema wal hadath hadathani, na hii hadath ziko mbili, ziko aina mbili. Akasema hadath akbar, ile hadath kubwa, wa huwa ma yujib alghusl, ni ile ambaye lazima mtu aoge. Hii hadath kubwa lazima mtu aoge. Wa huwa aljanaba, naye ni mtu kuwa na janaba. Hii inaitwa hadath, lakini hadath kubwa ina maana hii lazima uoge. Akasema wal haidh, na wale ambao wanahusika na masuala ya hedhi katika zile siku zake upande wa wanawake. Wanifas, na yule aliyojifungua pia akishatwarika lazima aoge pia aweze kuswali, lakini kama hajajisafisha hajatwarika, basi swala yake haitokubalika kwa sababu ana hayo mambo matatu. Kwa hiyo haya mambo matatu yametajwa, hii aljanaba walhaidh wanifas, hizi zinaitwa hadath kubwa, ni lazima mtu aoge. Akasema wa hadath asghar, na ile hadath ndogo, huwa ma yujibu alwudhu, ni ile ambaye lazima mtu achukue udhu, yani sio lazima uoge, hiyo ni lazima uchukue udhu. Akasema wa rafu alhadath yakunu bilghusl au alwudhu, na kuondoa kutoa hiyo hadath, mtu kutoa inakuwa kwa kuoga au kwa kuchukua udhu. Liman wajada alma, kwa yule ambaye amepata maji. Atakayepata maji basi natakana aoge, au yule ambaye ni ana hadath ndogo basi achukue udhu. Akasema au qadar ala istimalihi, au yule mwenye kuweza kutumia yale maji. Yaani kama mtu alikuwa na uwezo wa kutumia maji basi lazima achukue udhu, lakini kama hawezi basi atatayamam kama itakavyotajwa hapo mbele. Anasema fa idha lam yujadul ma, kama maji hajapatikana au wujida au yamepatikana, walakin lam yuqdar ala istimali, maji yamepatikana yapo, lakini huyu hawezi kutumia maji, hawezi kutokana na matatizo ambayo anayo. Akasema intuqila ila rafi kullu min alhadath alakbar wal asghar bitayammum, basi mtu kama hana uwezo wa kutumia maji, maji yapo kila kitu, lakini hawezi kutumia maji, basi ile kuondoa ile hadathi yake inahama, Inahama kila kile ambacho chenye hadath akbar, iwe hadath kubwa au hadath ndogo, basi inahama kwenda kwenye tayammum, kwa sababu hawezi kuchukua udhu. Yani uwe na hadath kubwa au ndogo, lakini kama uwezi, ili mradi hauwezi kutumia maji, basi una tayammum. Akasema idha tayammum lilhadath al-akbar, ukisha tayammum katika ile hadath kubwa, thumma wujida alma, kisha maji baadaye yakapatikana, akasema i'tasala, basi lazima aoge huyu mtu. Kama maji yalikuwa hamna, ukatayamam, ulikuwa una hadath kubwa, lazima uoge, basi maji yakipatikana atakuwa uoge. La kaulihi sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliposema inna su'id at-tayyib tuhuru almuslim, hakika ule udongo ambaye ni mzuri basi ni twahara kwa Muislamu. Wa illa yajidu alma, kama hajapata maji, 10 sinin, yule ambaye amefikisha miaka 10, fa idha wajada alma falyamsahu basharatahu, basi akipata maji basi atoarishe mwili wake, yani aoge. Kwa yule ambaye alikuwa na hadath kubwa lazima aoge. Akasema fa inna dhalika khairu, kufanya hivyo hiyo ndiyo khairi. Akasema akhrajahu Tirmidhi wa ghairu an Abi Dharr radhiallahu anhu. Akasema waqala Tirmidhi hadithu hasan sahih, ni hadithi ambayo sahih. Akasema wa idha ightasala min man alayhi hadath akbar, na yule ambaye atakayeoga kutokana na ile hadath kubwa, wanawa rafu alhadath alakbar wal asghar irtafa'a, basi yule mwenye kuoga, yule ambaye alikuwa na hadath kubwa akaoga, alafu akanuia kutoa ile hadath kubwa alafu na hadath ndogo, yani yeye nia yake ni kutoa vyote viwili, basi anasema irtafaa, vyote vinaondoka kwa nia ile. Lazima utie nia kwamba hapa naoga nitoe hadath kubwa na ndogo, inaondoka. Akasema ama idha afadha alma ala jasadihi, ama pindi atakapomwagia maji katika mwili wake wote, fi ghusl aljumua, katika kuoga siku ya Ijumaa, au tabarrud, au kujiwekea tu baridi, labda alikuwa anajisikia joto akaoga ili apate ule ubaridi. Wanao rafa alhadath, alafu pia ananuia kutoa ile hadath asghar, fa innahu la yartafa, kwa sababu hiyo hakika haitotoka, kwa sababu yeye alioga kwa ajili ya kutoa ile joto ili kutia mwili wake baridi asijisikie joto. Kwa hiyo hadath haitotoka kwa sababu nia yake. Akasema lianna hadha ightisal, kwa sababu kuoga huko laisa fihi rafu hadath, hajatia nia ya kuondoa hadath. Kwa ujumla anasema katika sharti hili ni mtu ambaye alikuwa na hadath kubwa ile ya kuoga lazima aoge, au hadath ndogo. Kama ilikuwa hamna maji anatayamam. Kama alikuwa na janaba maji hamna itakuwa tayamam, lakini maji yakipatikana lazima aoge huyu mtu ambaye alikuwa ana janaba. Pia zingine hedhi au nifas, yote hivi hii inaingia katika hadath kubwa. Kwa hiyo akipatikana maji, yule ambaye pia alikuwa hana udhu, ye hana janaba lakini hana udhu wa kawaida, kama maji hamna atakuwa tayamam, atayamam. Baadaye maji yakipatikana, zile swala zingine zilizobakia anatakiwa achukue udhu. Kwa hiyo kwa jumla hilo sharti limekuja kwa namna hiyo, lazima mtu atoe hadath kubwa na ndogo ili swala yake iweze kukubalika vizuri.
هل هناك إشكال فيما ذكرنا؟
Yasalu hadha alkafir idha fa'ala alkhairi fi hadhihi dunya wa huwa kafir وبعدين أسلم، وهل يبدأ بالجديد أو أعماله يكون بخير يستمر بأعماله أو يبدأ بجديد أعماله؟
أعد السؤال.
يقول الكافر إذا فعل الخير من أمور الإسلام ولكن هو كافر وبعدين أسلم،
يعني هل يكون له أجر ما عمل أو ماذا يقصد؟
أيوة الأجرة إذا فعل الخير كل الخير الإسلام وبعدين أسلم، هذا كان يفعل الخير هو كافر، وكافر أعماله لا يقبل، وبعدين أسلم هو يقبل أعماله أو يبدأ بجديد أعمال جديدة، هذا أعمال يترك.
يعني الأعمال هل تصير باطلة أو كذا؟
أيوة
تراجع المسألة إن شاء الله.
إن شاء الله. Anasema atarejea masuala ili apate majawabu yake vizuri.
إن شاء الله.
Yasalu mathalan uqima swala, yani unasu yusallun wa jaa al-kafir laysa muslim thumma qama fi sufuf, hal yutradu biquwa au yutraku hadha?
نعم،
Hadha kafir yutraku yastamiru biswala au yutradu biquwa ila kharij.
ليس بقوة، يعني لا، الرفق، جاء الإسلام جاء بالرفق وليس بالقوة. ما كان الرفق في شيء إلا زانه، وما نزع من شيء إلا شانه. يكلم بالتي هي أحسن حتى يخرج، لعله بهذه الأخلاق، أو لعله يأتي إلى هنا ليجرب أخلاق المسلمين، أو كان مدفوعا وأراد أن ينظر هل المسلمون عندهم أخلاق أو لا، فيأتي يعملون أشياء، فالمسلم يكون رزين في هذه المواقف ويتصرف برفق وحنكة وحكمة، وينصح لعله بهذه الأخلاق أن تجذبه إلى الإسلام ويسلم بعد ذلك. والكافر لا، مسألة خلافية في دخوله إلى المسجد، كثير من العلماء ما يجوزون للكافر دخول المسجد. نعم.
Anasema kama kumtoa watu wasimtoe kwa nguvu, isipokuwa wamtoe kwa taratibu, wamweleze mambo yalivyo kwa taratibu, wasianze kumuudhi, kumfanyia fujo, kwa sababu huenda huyu kafiri alikuja kujua je, hao Waislamu wana tabia nzuri au mbaya. Kwa hiyo atakaomfanyia fujo au vipi, ndio utakuta huenda ataacha na huo Uislamu. Kwa hiyo atakuwa anasihiwe vizuri, atolewe kwa taratibu, kwa njia ambayo salama. Na pia anasema wanachuoni wametofautiana na kuhusiana na kafiri kuingia msikitini. Wengine wanasema haina shida kuingia msikitini, wengine wanakataza, lakini ni masuala ambayo wamekhtalifiana.
تفضل.
Mimi naomba kuuliza, kunako sehemu imepita kwamba imekuja sheria kuwa watoto wakifikisha miaka 10 watenganishwe katika vitanda vyao, mathalani wengine wa kike kwa wa kike na wengine wa kiume kwa wa kiume. Inaweza ikafaa wakalala kitanda kimoja tu, wanaume wanaume, wanawake wanawake. Inaweza ikafaa kwa hali hiyo?
Yasalu binisba hadhihi alhadith, yani wafarriqu bainahum fil madaji, mathalan al-abna wa al-banat, al-banati tanamuna yani haulai banati banati wa abna bi abna, hadha yajuz.
يعني وهم مع بعض في مضجع واحد، لا، معنى الحديث أن لكل منهم مضجع، ليس معناه ينامون يفصل.
Aywa wahid.
هذا الأفضل، يعني لابد من تجنيب البنات عن الأولاد، ولكن كلهم يجعل لكل واحد مضجع لنفسه وليس مع بعض كله.
Anasema iliyokusudiwa ni kila mmoja awe na sehemu yake ya kulala. Kwa hiyo kama ni wanaume, kila mmoja apate sehemu yake ya kulala, isipokuwa wasichanganyike. Hata kama ni wanaume kwa wanaume haifai wachanganyike. Pia na wale mabinti pia kila mmoja awe na sehemu yake ya kulala, wasichanganyike. Kwa hiyo makusudia hadithi inakusudia hivyo.
Naam, sawa, naweza kusudia hivyo. Sasa unakuta tunayo yuko 7 8 kwa huku ni jengo la kupanga hivi. Je, hapo kutumia chumba chetu utakuta inakosa kutokana na hali ya maisha ilivyo. Kwa dharura hii huwezi kuwataja pamoja kwa dharura na ikawa vipi? Kutokana na hali ya uchumi ni ngumu sana sasa hivi.
Yaqulu yani tajidu mathalan huna fi almadina tajidu wahidu indahu albanat kathiru 7 6 wa alhali almaisha dhayiq tajidu ma inda alghurfa kathir wa kaifa idha namu almahal wahid au أولاد fi mahal wahid wa banat fi mahal wahid.
في الغرفة لا بأس، الغرف لا بأس، أنا أقصد في مضجع واحد، فراش واحد. ومن كان في ضيقة من الحال لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
Kwa anasema wakiwa kwenye chumba kimoja hamna shida, isipokuwa kwenye hicho hicho chumba kila mmoja alale hiyo sehemu, huyu alale hapa, huyu alale hapa, huyu alale hapa. Na pia ikishindikana, anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wasaha, Allah hailazimishi nafsi isipokuwa kwa uwezo wake. Kuwa na uwezo basi fanya kadiri ya uwezo wa Allah aliyokujalia, ikishindikana hivyo.
وإن شاء الله يراجع الحديث، معنى الحديث للتأكد.
Na pia anasema atarajia hii hadithi ajue undani wake sahihi inakuwaje.
آخر سؤال وقت، تفضل.
Yasalu yani mathalan tajid wahid indahu azawja fi albayt idha kana la tusalli hadhihi almar'a wa a'taha an-nasiha bis-salah thumma la turidu yutaliquha wa kaifa alwalad idha kana yansih lahu wa la yusalli kaifa yutradu min albayt au kaifa yafal alwalad.
الولد يحاول فيه ولا ييأس، فنوح عليه الصلاة والسلام لم ييأس من ولده وهو في حالة الغرق ودعاه إلى الإسلام. فالأب يحاول يدعو ابنه ويرفق به ويستعمل معه أساليب حتى يصلي، حتى بإعطائه شيئا أو بالترغيب، يتعامل معه بترغيب وترهيب حتى ويدعو الله سبحانه وتعالى أن يهديه ويشرح صدره، لأن دعوة الأب مستجابة. أما إذا طرده لا سيما في هذا الوقت وفي بعض البلدان فيها فتن، ربما يضيع يذهب إلى فرق، نسأل الله السلامة والعافية، يخرج من الإسلام إلى ديانات أخرى أو إلى أماكن أشر من أن يكون عندك. فالأب يحاول في ولده إلى أن يهديه الله عز وجل.
Anasema endelea tu kumnasihi, usikate tamaa, kwa sababu anasema anatolea mfano wa Nuh, Nabiiullah Nuh alimnasihi mtoto wake mpaka alipofikia, yani anaangamia mtoto wake, lakini bado Nuh anamlingania mtoto wake.
Bado anamuita kwenye Uislamu. Hakukata tamaa Nuh mpaka alipokuwa mtoto wake akiangamia, bado anamuita kwenye Uislamu. Kwa hiyo anasema mzazi kama mzazi asije kakata tamaa kuhusu mtoto wake. Akasema pia ukimfukuza kwenye nyumba yako, huenda kule anapoenda ndio inakuwa atakuwa ni mbaya zaidi, akawa ameenda mfano akaacha Uislamu kabisa, ameingia kwenye dini zingine, yani ikawa ni mbaya zaidi kuliko alipokuwa nyumbani. Kwa hiyo mwache, endelea naye kumnasihi vizuri. Kwa hiyo mpaka Allah atakapoleta kheri yake huenda akabadilika, lakini kumfukuze na kuwa anaweza kuwa ni muovu zaidi kuliko nyumbani.
نكتفي بهذا القدر، والحمد لله رب العالمين، ومعذرة على الإطالة.